Mambo yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao, wanazungumzia habari ya bandari. Mambo ya bandari ni mambo ya mikataba. Mambo ya mikataba yanadili na wasomi waliosoma mambo ya sheria, lakini wanatokea watu wengine kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma wanasema Mama Samia ameuza bandari, na wanaosema hivyo hao sio wanasheria. Anayesema hivyo mkataba hajauona, mkataba hajausoma, na hata kiusoma kutafsiri hawezi. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Walianza wanasema tayari bandari imeuzwa kwa miaka 100. Wanasheria wa serikali walivyoenda wakasema tuonyesheni miaka 100 kwenye mkataba iko wapi? Na wanaosema hivyo ni hawa ndugu zetu wapinzani. Walivyoonyesha mkataba, panaposema miaka 100 hakuna. Kwa hiyo ni watu wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo na vitu ambavyo hawavijui. Na nyinyi ninawaaseni, kitu kama una uhakika nacho, kitu kama hujikijui, hupaswi kukiongea. Ndiyo maana nimesema niguse kidogo, kwa sababu ni mambo ya kisheria, na mimi sijasomea sheria, ila ninaangalia wanasheria wanavyokinzana, wanaosema miaka 100, wanaosema tuonyeshe miaka 100. Wale waliosema miaka 100 wanapigwa chini, wanashindwa kuonyesha. Kwa hiyo wale ni wababaishaji, wale ni wapiga bla bla, hawawezi kuongea maneno ya kweli. Ndugu zangu, wametangulia viongozi wenzangu hapa, wamesema faida ya kuchagua mafiga matatu. Tulimchagua Mama Samia Suluhu Hassan, tukamchagua David Ernest Silinde, tukamchagua Salum Kiambi. Oneni mambo na kazi inayochapa kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Oneni maendeleo yanayoletwa kwenye kata yenu ya Mpande. Sisi hatupaswi kuwaambia, ila tunapaswa kuwakumbusha, kwa sababu kila mmoja anaijua Mpande haikuwa hivi. Tulikuja hapa 2015, Mpande haikuwa hivi, hapa pote palikuwa wazi. Tulikuja nguzo zilikuwa hazipo, lakini leo angalieni nguzo za umeme kila mahali. Angalieni barabara hii imefika mpaka hapa. Angalieni barabara kutoka Kaloleni imevuka mpaka Mpande. Yote hiyo ni faida ya kuchagua mafiga matatu yanayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wana Mpande oye! Ndugu zangu, hawa watu wakipanda kwenye majukwaa wamefanya mikutano yao minne. Walifanya mkutano Mpemba, wakafanya mkutano Sogea, wamefanya Kaloleni, wameenda kwangu kule Majengo, tuko mpakani na Mwakakati. Kila wakisimama kwenye majukwaa hawana jipya, hawana hoja. Sisi tunakuja hapa tunawaelezeni mambo yaliyofanyika, lakini wao waliongoza halmashauri kwa muda wa miaka 5. Ilitakiwa wakija kwenye majukwaa wawaeleze walichokifanya. Sisi tunapanda, tunawaeleza barabara, tunawaeleza maji, tunawaeleza madarasa, tunawaeleza mashule, tunawaeleza kila kitu kilichofanyika. Lakini wao walikaa miaka 5, walileta mgomo wa kutoitambua serikali, na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliwapiga pembeni mwaka mzima. Na mimi nilikuwepo, tulikaa pembeni mwaka mzima. Na mimi na Kayombo ndio tulikuwa tunawashauri ndugu zetu tusikatae serikali, lakini kulikuwa watu ambao kwenye kichwa ni maziro, walikuwa hawaelewi kitu, kwamba ukimkataa mkuu wa wilaya ina maana umeikataa serikali. Wakamkataa. Alivyokataa naye akasema ngoja niwakomeshe. Alitupiga pembeni, tulikaa nje mwaka mzima. Mimi na mwenyekiti wangu Mlimba tuliwashauri hawakusikia, tukasema kwa kuwa hawaelewi, hebu hawa tuwaachie ni chama lao. Tulikaa miaka 5 hawakufanya kitu chochote, na wakipanda kwenye majukwaa leo wanaleta sera za kusema nikisema Mlimba sema mwizi, nikisema mkuu wa wilaya mwizi. Ndugu zangu, hizo ndio sera.